Lakini umesikia mtu anasemwa kwa ubaya, ukalichukua ukampelekea aliyezungumzwa. Wewe unamwona yule kumbe ni sahibi yako, msikiliza, nimrekodi hapa tena, ushahidi kamili huu hapa, kasema hivi hivi, tena hataki tena kukuona tena, kasema bora akutane na Abu Jahal kuliko wewe. Sasa ikiwa ulichokichukua ni cha kweli kwamba fulani ana sifa hizi, ukampelekea, utakuwa ni namam. Je, ile tabia ya kwamba sisi huchukua kilichochukua cha kweli hatukisemi, tukakiongeza cha uongo, tukabadilisha mambo mengine, tukaongeza na vilivyokuwa havikusemwa, tukaongeza na mengine, tukawafisadisha watu. Laka an tatasawwar, ni marafiki wangapi leo wamegombanishwa kwa staili hiyo? Fikiria, ni nyumba ngapi leo zimebomoka kwa staili hii? Fikiria, ni familia ngapi leo zimekuwa hazipatani kwa staili ya maneno kama haya, watu wanaojifanya wema. Bwana, mimi nimekuja, mimi mnajua ninavyowapenda, nimekuja kukuambieni kilichozungumzwa na wale na yule na familia ile kuhusu nyinyi. Mkisikia sijui kama hata mtawapa salamu wale. Na nyinyi mlioletewa habari hizo mkamwona huyu anawapenda sana. Fulani akisikia jambo tu anatuletea, fulani akisikia kitu kuja kutuambia. Sio kila kitu unaenda kusema. Ikiwa kitu ambacho umekisikia kitaleta maafa kama ya kupoteza uhai wake mtu, yani maafa mazito, unaweza ukenda ukasema kwa njia hiyo. Watu wamekaa wanazungumza, Jumatano tummalize, anapita na njia fulani, tutamwekea sumu. Hili unaweza ukenda ukamwambia nimepata habari kwamba wanataka kufanya jambo fulani. Kuwa makini hapo, utakuwa umeiokoa nafsi. Sio yale mambo yetu ya kawaida, sijui nimemuona wapi, sijui kasema nini, sijui amefanya nini, sijui. Baadaye anayekwenda kuambiwa naye anayajaza tele, anakuja kesho mambo yanaharibika. Kwani wewe kazi yako ni kuvunja tu, sio kuunganisha? Kwani wewe kazi yako ni kubomoa tu, sio kujenga? Msikilize mtume wako anasema nini kuhusu maneno haya. Anapokea Humam radhiyallahu anhu, anasema kunna inda Hudhaifata ibn al-Yaman, siku moja tulikuwa tumekaa mbele ya Hudhaifa ibn al-Yaman, na Hudhaifa ndio yule katibu wa siri za Bwana Mtume Muhammad. Anasema fadhukira indahu rajulun kana yarfa'u alhaditha ila Uthman, akatajwa mbele ya Hudhaifa mtu ambaye ilikuwa ni mbebaji wa maneno na mazungumzo kumpelekea Uthman ibn Affan. Ndio yule mwenye kuchukua maneno kayapeleka pahali. Faqala Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhu, Hudhaifa akasema baada ya kutajiwa huyo kisalata, akasema laqad sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, jamani, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema la yadkhulu aljannata qattatun, la yadkhulu aljannata qattatun, hatoingia peponi fatani kisalata, haingii peponi mfitinishaji, mchukuaji mazungumzo ya huyu akampelekea yule. Nimemsikia Mtume. Katika lafdhi nyingine ya mapokezi ya hadithi hii kwa Imam Bukhari, la yadkhulu aljannata namamun, haingii peponi mtu huyu. Mtume kamkatia kutokamana na ufisadi mkubwa unaotokana na mtu huyu. Wallahi, nyuma yetu kuna mambo makubwa yaliyosababishwa na watu hawa. Kam rahimin qutiat, ni jamaa ngapi zimekata koo kwa sababu nyuma yuko mtu huyu. Ni wake wangapi wameachwa na waume zao, waume wangapi wameachwa wao na wake zao, kwa sababu nyuma yupo mtu huyu.
Utadhani ameandikwa kazi, anapata mshahara. Akipata jambo halikai kifuani mwake, anaweza akakosa usingizi, anatamani kuta kucha saa ngapi akuletee habari. Tena anajisifu, nakwambia unanijua mimi siwezi kuweka jambo, hususan kwako wewe. Sasa hii tabia zamani tulikuwa tunasema ni ya wanawake. Wewe umekaa kama mama, umekaa kama mwanamke, umekaa kama dada, habari za hapa unazipeleka pale, unachukua za yule unamletea huyu. Usiniletee hata kama nimesemwa mimi, niache. Nikimwona nacheka naye, acha nicheke naye hivyo hivyo. Usije ukaniambia wewe nimekuona unamhagi mtu fulani, lakini unamjua vizuri wewe yule. Simjui vizuri, niache niendelee kutomjua vizuri hivyo hivyo, niondoke katika dunia nikiwa nawadhania watu vyema. Usije ukaniambia habari zake. Kakusema hivi hivi, mwache aniseme. Kwani wasemao watu siku ya Kiyama watakuwa muflisun? Kakutukana hivyo wewe unakubali, mwache atukane. Kuna mmoja katika wema waliotangulia, kaja mtu akampa habari, akamwambia, ndugu yangu, hicho ni chembe mkuki kautupa huyu mwana, mimi umenikosa, lakini hukuridhika mkuki huo kunikosa, umeubeba kwa mkono wako, umekuja kuuchoma katika moyo wangu. Yaani mtu akishasema jambo kukuhusu wewe wakati wewe mwenyewe hukusikia, ni mkuki huo umesharembewa uko juu, unatafuta haukukupata. Hiya sahifatuhu falyamlaha bima shaa, hilo ni gazeti lake asemaye, mwache alijaze gazeti lake na anayoyapenda. Akitukana watu, akifitinisha watu, akiongopea watu, akizulia watu. Atadruna malmuflis? Almuflisu fina ya Rasulallahi man la dirhama lahu wala mataa. La, almuflis huwa man yati yawma alqiyama bisalati wazakah wasiyam wasadaqa. Mtume anasema muflisi atakuja ameswali, amefanya ibada, lakini atakuja amempiga huyu, amemtukana huyu, amemwaga damu ya huyu, amemnyang'anya huyu, amemdhulumu huyu. Na kusengenya ni aina fulani ya dhulma na namima. Sasa tabia hizi za kujiona wewe ni mwema kwa sababu tu eti katika vikao watu wanapokaa wakamsema fulani, wewe unampelekea, bwana, nitakupa leakage. Kuna nini? Kuna moja mbili tatu wamesema kuhusu wewe, wasema wanakula pesa zao kweli kweli, tena pesa za sadaka msikitini, tena ule msikiti hauendelee kwa sababu yako, tena hivi hivi. Ni kweli labda limesemwa hilo, basi ukija ukimpelekea ule, hiyo ndio tabia ya namima. Ukweli huu utakupeleka motoni, chunga sana. Nataka nitoke katika dunia hii, kifua changu kisibebe bughdha ya mtu yoyote. Bwana, tunakuhurumia. Hapana, msimhurumie. Umemhurumia? Tunakuhurumia, hujui walio nyuma yako. Kamati yote ile haifai, acha ifai ile hiyo hiyo tu. Watu wa mtaa ule wote wako nyuma yako, hawakupendi, wanakusema vibaya, wao waseme vibaya. Tilka sahifatuhum, walijaze kwa wanayoyataka. Mimi nina la kwangu na wao wana la kwao. Tabia za fitna fitna ya kuchukua la huyu ukapeleka kwa yule, mpaka watu wakafikia pahali wakakamatiana silaha, wakanuniana, wakakatana, na pengine ni watu wa familia moja, ni watu wapenda nao, ni watu wa karibu, ni watu ambao wamesuluhi, ni watu ambao wewe ukaharibu tu kwa sababu ukajifikiri mwema kwa kupeleka habari za huyu na huyu. Wewe ndiye yule aliyesifiwa na Bwana Mtume, aliyepewa wasfu wa mtu anayeitwa dhul wajhaini, mwenye sura mbili. Katika hadithi ya Abu Huraira rawahu Abu Dawud, Bwana Mtume anasema inna sharra nnasi dhul wajhain, hakika watu waovu wabaya, watu shari ni Wale wenye double face, wana sura mbili. Akatafsiri Mtume maana yake akasema, yati ila haulai biwajhin wa yati ila haulai biwajhin, kwako anakuja na uso mwingine na kule anakwenda na uso mwingine, si ndio? Huyo anakuja na kuambia, bwana, mimi nakutakia mema, mimi siwezi nikasikia pahala unasemwa mimi nikakubali, nimekuja kukupa habari hizo. Kesho anakwenda kule kwa sura nyingine, mbona tumemuona jana tulipozungumza hivi amebadilika. Ulimwambia kitu nini? Ah, nyinyi mnajua mimi mkiniambia neno lenu mmelitia mmelizika. Mimi ninacho kifua cha mbele na nyuma bwana, mimi ni wenu. Wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Ndio tabia zile za wanafiki. Dhul wajhain, ana sura mbili, anakwenda kule na sura ile, anakwenda kule na sura ile. Bali Mtume katika hadithi ya Ammar anasema, man kana lahu wajhani fi dunya, yoyote mwenye kuwa na sura mbili hapa duniani, kanat lahu yawma alqiyamati lisanani min nar, siku ya Kiyama atakuwa na ndimi mbili za moto. Ukiwa na ndimi ya moto, manake wewe ni mtu wa motoni. Ukiwa na sura mbili hapa duniani, Mtume anasema atakupa Mwenyezi Mungu ndimi mbili za moto siku ya Kiyama. Dhul wajhain, namam, mwenye kufitinisha. Sasa na dhambi hili la kuchukua maneno kule kupeleka kule, sio tu litabakia hilo, bali utakuwa umeongeza na kusengenya, na pengine ukawa na kuzulia watu, na ndani yake ukawa na mtu double face, utakayekuwa na ndimi mbili zitakazokuwa za moto siku ya Kiyama. Hebu kuwa na subra, mambo mengine sio kusema kila unalolisikia. Usijitafutie mabalaa ya bure kuwa mzungumzaji sana, kuonekana hodari kwa sababu unafuatilia aibu za watu. Ukitaka kumjua fulani bwana, muulize fulani, yule habari zote za mjini anazo yeye, na unajiona kwamba umesifiwa hapa, kumbe ni kashfa. Lakini pia watu kupenda penda vibaraza vya mazungumzo aina hii, yaani baraza ili inoge ipendeze, iwe kazi yao kusema mtu, kuongelewa watu. Hizi ndio tabia leo zimeshika kasi mpaka kwenye mitandao. Yaani kuna mitandao sasa hivi kazi yao wao kusema watu tu na aibu zao, utadhani wao hawana aibu. Leo imegeuka pia maduat wanaojinasibisha na dawa kwenye mitandao hivyo hivyo, yeye dawa yake ni kuwasema watu tu. Yaani ukitaka ufungue channel yako ipate viewers wengi, we anza kuwasema sema na kuwataja taja watu. Ukifungua mtandao ukawa unasomesha labda fiqhi au tajwid au somo lolote, mtu apate kujua swala yake nini, wala hukuti mtu anafuatilia fiqhu siyam. Jamani, saumu iko karibu, tujifundishe namna ya kufunga. Utakuta watu wawili watatu. Hebu anza kusema pale kwa Mchina mwanzo yuko khatibu fulani, anza kusema hivyo, alafu mtaje kwa jina, alafu uanze uone followers watakavyomiminika, alafu ongeza na mengine mengineyo, uone namna ya chaneli yako itakapamba moto. Na ndio maana watu wameshaanza, kila mmoja anafungua chaneli yake. Na hata hawa wanaochukua hizi kamera, utakuta anwani nyingine na hutuba inayozungumza nyingine. Hawa inaandikwa pale kwenye nini fulani kadha kadha kadha. Ukisikiliza mazungumzo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mazungumzo yaliyozungumzwa yako kule na heading au maudhui, mada iliyokuwepo kichwa cha habari kiko kwengine. Kwa nini unadhani wanafanya hiyo? Kwa sababu wamesoma alama ya nyakati, wakajua ala, kumbe tukianza kusema fulani leo amewashushia nyundo fulani. Ukisikia hizo nyundo hamna hata spana, hamna watu, kwa sababu ndo wanazozitaka.
Utakuta kesho YouTube wanakulipa, imekuwa biashara. Jamanini, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Hizo biashara unazofikiria unachuma kidogo, siku ya Kiyama itakuwa wabalan alaik. Turudi kwa Allah. Wallahu tabaraka wa ta'ala.